Tafadhali.
Asante. Mimi nimekuja kupatia rafiki yangu mzee kama papa yangu Masit kwa heri. Prime Minister, Governor Bwana Sudi, former governor na viongozi wengine. Huyu mzee amenilea kisiasa. Aliniambia ukae ODM, na alikaa ODM mpaka akakufa. Wakati nafanya siasa zangu, ofisi zake zote wakati ya election ananipatia. Juzi alinipatia hii mpya, kaniambia wewe kaa hapo. Ofisi ya chama niliweka hapa, akasema iwe hapo ili niwe na nachunga. Wakati ya Kagwech mama tulikaa na yeye huko Chepkorio kwa mwaka mingi, na wakati wowote anasema nchi ama leadership sio kukimbia kimbia. Watu ya Keiyo South wameniambia utaki kwenda bunge. Nikamwambia najua kwa nini nakaa na baba. Hii baba, huyu baba iko na jambo. Angalia maisha yake yote, amekuwa kwa serikali yote, akiokoa serikali yote. Ndio nikaona hapa ndio pale ya kukaa. Kwa hivyo niko na jambo moja kwa mtoto ya mzee. Amenipigia simu akaniambia nimwambie baba mambo mawili. Moja, bali huyu mzee atashikwa. Kena walikuja wakachukua mpaka kwa nyumba. Akasema wacha Kena wasongeshe kwa shamba yao ya chini ili at least mzee akae vizuri. Ananaye bikyo. Unaona? Yes. So at least Kena wasongeshe barabara wa compensate kwa shamba ya chini. Ya pili, baba, unajua Cherera 4. Unajua Irene yuko wapi? Is in exile. Angeweza kuja kushika baba yake kwa sababu yuko exile. Kama tumerudiana, tungependa baba tuone Irene akiwa hapa, tuone baba Irene aretain kazi yake, kwa sababu hajafuta kazi. Is in the appeal court. Wale wengine watatu walifuta, lakini yeye bado hajafuta. Hii IEBC inatengenezwa, baba rudisha yeye na uweke hapo. Amelifanya makosa gani? Si ndio alifanya demokrasia yake vile aliona. Na saa hii we have a broad-based government. Si ndio ilirudishwa pale ingeenda ama aje? So we have to accept as a reality. Ya mwisho tu nataka niseme, naona nimeombewa kazi, najua papa ako na uwezo, so hiyo siwezi ongea kupita hapo. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Kiptanui, karibu.